Say nikigrow up, this was my roots. Yeah, tulikuwa tunakam huku na tunakuja na mang'ombe kulisha ng'ombe. Hizi manyasi ziko huku was my favorite spot. So wasee, huku ni mtaani, yani where life ilianzia. So we have a river here, and this was the main hub. Ikifika hii masaa, kama ni afternoon, weekends, here was the place tulikuwa tunakuja, tunachapa swimo, tuna fish. So guys, yeah, you can tell. Siku hizi maji ni kidogo. Maji ilikuwa inajaa mpaka inajaa kwa hizi mawe hizi, naona. So it was fun growing up this area. Kwa wale hawajui, hapa ni Kisii na hii river inaitwa River Kuja. River Kucha. So guys, hapa ndio mtaani yani. Hapa ndio tumekulia, hapa ndio kila kitu. Hapa ndio tumekuwa tukichapa swimo. Ningeswim leo wasee, but siwezi swim juu sahii sina costumes. Na kuna kona moja nataka kuwaonyesha hapa. Hapo karibu siku moja niende. So acha niwaonyeshe. So kuna hii place yenye ni deep sana. Hii place ni deep sana. Ya hapa ndio tulikuwa tuna swim sasa, unaruka. Unaruka kutoka juu. Ha, na tuko na squad ya watu kama 10. So ukiruka mwingine anakufuata, ukiruka mwingine anakufuata, ukiruka mwingine anakufuata. So guys, life was so amazing tukigrow. Na ile ng'ambo kulikuwa na watu. So kulikuwa na watu wanatoka ile ng'ambo wanakuja kuoga, wengine wanaleta ng'ombe, na sisi tunatoka hii ng'ambo. Ni mlima, it's like a valley guys. So tulikuwa tuna meet hapa, tulikuwa tunacheza ball hapa. Wale wenye wanajua ama wenye watawatch hii video na ni mabeshte wangu tumegrow now, they can tell. Hapa kwenye kumelimwa limwa hapa kulikuwa na uwanja field, kulikuwa na timu ya hii ng'ambo na timu ya ile ng'ambo ingine. Tulikuwa tunacheza game ingine mpaka saa 1. So sometimes tulikuwa tunaachilia ng'ombe, hatukuwa tunafunga ng'ombe. So mkileta mang'ombe huku zinaenda all the way na zingine zikienda kuteremka kwenda ile side. Yeah. So life was so good tukigrow up. Yeah. So ni vizuri sometimes kutembea hizi maeneo na kuona zinaendelea aje. So sijui huku kama kuna place zinaweza cross wasee, but sahii siwezi jaribu. Siwezi jaribu sahii, nimesahau kuswim kwa maji mob, maji yenye ina flow. So nitawapeleka place zingine huko mtoni. Hiyo place nayo ilikuwa the best place. Tulikuwa tunaruka kutoka juu. Kitambo ilikuwanga ni miti, tulikuwa tumeweka miti hiyo kuunda hiyo bridge, ilikuwa miti, but mtaiona, mnaiona huko kwa mbali, but saa hii imechomelewa, saa hii ni chuma, so you can cross na amani. So kitambo guys, hii place ilikuwa ni cross huko ilikuwa ni mti, but siku hizi kuna chuma. Kuna kuja unatoa nguo zako, kwa unaficha kwa hii mawe hapa, nyuma ya hii mawe unaficha nguo, unaingia kwa maji. So amazing, unaweza ona flow ya maji Beautiful sceneries. Home Chronicles guys. Ni vizuri kuenda ushago kwenu manzee. Unaonanga vitu zinaenda aje toka kitambo, what has changed. Yeah guys, so amazing. Naona hiyo flow ya maji. So ikiwa rainy season, hii place hujaa sana, hii place hujaa sana. Ikiwa season ya wasee huku kuna jaanga sana sana. So mbia mnaona someone is crossing hiyo bridge, hapo ndio tunaenda. Hiyo ndio bridge tunatumia kuvuka to the other side ya hiyo ng'ambo. Next time tukikuja hii place tutajaribu fishing, tuone kama tutashika samaki huku. So guys, ona flow ya hiyo maji. Na check hiyo flow ya hiyo maji. Flow ya hiyo maji guys. Kwa tunako juu tukitembea. This is the longest river yenye na connect Nyamira County and Kisii County guys. Kiconnect Nyamira, hapa kwenye hiko ni Nyamira. Hapa kwenye niko ni Nyamira. So maji imeisha guys. Kitambo maji ilikuwa hapa kwenye nimekanyaga hapa hapa hapa. Kulikuwa ni maji. I'm worried. Maji imeisha. Hii place it was so deep guys. Kitambo tulikuwa unatoka unaruka kutoka juu unachambu ukiingia ndani. But siku hizi sijui shida iko wapi. Hii mambo ya kaunti inafaa ishughulikie hii maneno. Maji irudi. Maji imepotea. Hapa kulikuwa na maji kitambo. Yeah. Hapa kulikuwa ni maji tupu. So bridge yenyewe ndio hii guys. Unaweza iona. You can see it. So hiyo ni njia inateremka kutoka juu direct, kuwa na bodaboda yako ukikam. So unaweza tembea hii place vizuri. Ukiona flow ya maji, ukiona venye maji ina flow. Wow. So nice. So kitambo wasee walikuwa wanaruka kutoka hapa juu hadi pale chini. Kitambo wasee walikuwa wanaruka. Yeah, so nimefuka. Nimeingia place yenye kwenye naweza chapwa sasa. So niko kaunti ingine sasa. Na wasee kitu ingine hamjui, mtu unaweza olewa kutoka hii side, uoe ama uolewe to the other side. So this is the different village na ile ni village ingine. Na huku kwetu as long as village ni different, unaweza oa hata kama ni next kwenye mpaka kabisa. So mnaona hiyo flow ya maji, it's amazing guys. Maji ni kuisha imeisha. Sijui maji imeenda wapi. And this place ilikuwa proposed kukua dam. Dam kitambo, kama umeisikia, hata imeikuwa kwa news. Hii place ilikuwa ifunikwe, kuwekwe na wall kubwa, kukuwe na damu hapa. Ilikuwa inaitwa Bonyunyu Dam. Maybe ukisearch hapo kwa YouTube ama Google unaweza iona. Ilikuwa proposed kukua dam. So guys, hapa ni home. Hapa ndio nime grow. Hapa ndio nilikuwa nachezea. Kimalizana na home, kuja na mang'ombe huku chini. Na mimi naongezeka hapo, tunakuwa mang'ombe mingi tukicheza cheza huku. Hii ni place poa sana wasee. Ni place poa, cool, fertile. Hapa ni venye mtoni kuna mawe mawe, but huku katikati mawe iko juu kwa mlima na hapa chini kwa maji. But Hapo katikati guys, kama umeona video zangu zingine, place poa sana, place iko fine kabisa. Ni place iko fine kabisa. So kama utatembea Kisii, utaulizia hii river na utaletwa hapa utembee. Kuna fresh air, unaweza jaribu kuswim pia kama utakuwa na wasee wa kukuonyesha, na you'll have fun. So guys, hope you enjoying this video na continue subscribing guys. Thank you for a good number of views mnanipea, na you can share manze video zangu na mimi niendelee kugrow na nyinyi. So nataka niwaache nikiwaambia welcome to Kisii. Niliwaonyesha matoke huko, hapa hakuna matoke mtoni, but kuna majani chai, kuna miti ndio mingi, na tulie moja hapo mbele mwenye ameweka ng'ombe moja. So feel free kutembea hii place. Is a green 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 land. Wengi huita Canaan. Najua kama kuna Canaan ndio hii. You can tell people from Northeastern. You can comment hapo chini mtuambie hii place mnaiona aje. So guys, tuna come the end of the video. Keep subscribing guys, share, comment hapo chini na like video zangu. Bye.